Janga la ndege la Tenerife lililotokea mnamo tarehe 27 Machi mwaka 1977 ni mojawapo ya ajali mbaya zaidi katika historia ya usafiri wa ndege. Ajali hii ilihusisha ndege mbili kubwa za abiria za makampuni ya KLM Royal Dutch Airlines na Pan American World Airways, yani Pan Am, zilizogongana kwenye njia ya kuruka ndege, yani runway, katika uwanja wa ndege wa Los Rodeos kwenye kisiwa cha Tenerife, moja ya visiwa vya Kanari nchini Uhispania. Katika mkasa huu zaidi ya watu 580 walipoteza maisha yao na kuwa ajali ya ndege yenye vifo vingi zaidi duniani hadi sasa. Janga hili lilitokana na mfululizo wa matukio ya bahati mbaya, hali mbaya ya hewa, mawasiliano duni kati ya marubani na waongoza ndege na kutokuelewana kwa kibinadamu, hali ambayo ilikuza ukubwa wa ajali hii. Simulizi hii inatoa mtazamo wa kina kuhusu tukio hili la kusikitisha, mambo yaliyosababisha na matokeo yake katika historia ya usafiri wa anga. Mnamo siku hiyo ya Machi 27 mwaka 1977, ndege nyingi zilipelekwa kwa dharura kwenye uwanja wa ndege wa Los Rodeos kufuatia shambulio la bomu lililotokea kwenye uwanja wa ndege wa Gran Canaria ambao ulifungwa kwa muda. Miongoni mwa ndege zilizozuiliwa Tenerife kulikuwa na Boeing 747 ya KLM kutoka Amsterdam, Uholanzi, na nyingine ya Pan Am kutoka Los Angeles, Marekani. Zote mbili zilikuwa zinaelekea Gran Canaria, lakini zilihamishwa kwa muda hadi Tenerife. Uwanja wa ndege wa Los Rodeos ulikuwa mdogo na usiokuwa na miundombinu ya kisasa kwa wakati huo. Hali mbaya ya hewa iliyokuwepo siku hiyo na ukungu mzito uliotanda ukizifanya mwonekano hafifu wa uwanja wa ndege. Na kwa kuwa uwanja wa ndege wa Gran Canaria ulifunguliwa tena baada ya shambulio la bomu kudhibitiwa, ndege za KLM na Pan Am ziliruhusiwa kuruka kwenda huko. Hata hivyo, kabla ya kuanza kuruka, rubani wa KLM Kapteni Jacob Van Zanten aliamua kujaza mafuta wakati ndege ikiwa bado kwenye uwanja wa Los Rodeos. Uamuzi huu ulisababisha kucheleweshwa kwa kuruka ndege hiyo, jambo ambalo lilikuwa muhimu kwa sababu zifuatazo. Moja, mvutano wa ratiba na wajibu wa kazi. Moja, Van Zanten alikuwa akijaribu kumaliza safari haraka kwa sababu masharti ya kazi za muda wa rubani. Wakati huo rubani alipaswa kupumzika kwa muda maalum kabla ya kuanza safari nyingine, na kuchelewa kuondoka Tenerife kungemaanisha kwamba wangevuka muda wao wa kazi, jambo ambalo lingemlazimu kubaki kwenye kisiwa kwa usiku mwingine. Mbili, wakati ndege ya KLM ilipokuwa tayari kuruka, ilikabiliwa na changamoto za mawasiliano kati ya marubani na mnara wa uongozi wa ndege wa Los Rodeos. KLM iliombwa kurudi nyuma kidogo kabla ya kuanza kuelekea barabara ya kuruka, lakini ndege ya Pan Am ilikuwa bado inazunguka njia ile ile ya kuruka, ikijaribu kupita kupitia sehemu nyingine ili kufungua njia. Tatu, mawasiliano kati ya rubani wa KLM na mnara wa uongozi wa ndege yalikuwa hafifu zaidi. Rubani wa KLM alipokea ujumbe wa kuanza kujiandaa kwa kuruka, lakini wakati huo huo rubani wa Pan Am alikiri kuwa bado walikuwa kwenye njia ya kuruka kutokana na ukungu mzito. Ndege hizo mbili hazikuweza kuonana. Rubani wa KLM alidhani kuwa Pan Am ilikuwa tayari imeondoka na hivyo akaanza kuruka na yeye. Basi bwana, ndege ya KLM ilianza kasi ya kuruka wakati ndege ya Pan Am bado ilikuwa kwenye barabara ya kurukia. Kutokana na ukungu mzito, rubani wa KLM hakumwona rubani wa Pan Am wala ndege hiyo. Na marubani wa Pan Am hawakuiona KLM ikikaribia vile vile.
Kwa kasi ya ajabu ya takriban kilomita 290 kwa saa, ndege ya KLM iliigonga ndege ya Pan Am upande wa mbele, ikiwa na abiria 396 ndani yake. KLM ililipuka hapo hapo na Pan Am iliteketezwa kwa moto mkubwa. Ni abiria 61 pekee kati ya 396 waliokuwa ndani ya Pan Am waliofanikiwa kuokoka. Kiufupi, ajali hii ilisababishwa na mchanganyiko wa mambo mbalimbali ambayo yote yangeweza kuzuilika. Baadhi ya sababu kuu ni kama ambavyo nimetaja baadhi. Moja, lugha na istilahi zinazotumiwa kwenye mawasiliano kati ya rubani na mwongoza mnara wa ndege hazikuwa sahihi. Marubani wa KLM walidhani wamepewa ruhusa ya kuruka, wakati kwa kweli hawakuwa wamepewa. Mbili, ukungu mzito ulifanya kuwa vigumu kwa marubani wa ndege hizo mbili kuona barabara ya kurukia ndege au ndege nyingine. Tatu, rubani wa KLM aliamua kujaza mafuta kabla ya kuruka, jambo ambalo lilisababisha kucheleweshwa kwa ndege yake na kuzidisha hali ya mkanganyiko kwenye uwanja wa ndege. Nne, katika uwanja wa ndege wa Los Rodeos hakukuwa na mfumo wa kisasa wa udhibiti wa trafiki wa kuweza kutoa maelekezo kwa kutumia teknolojia ya kuona mbali, yani rada. Hali hii iliwafanya marubani kutegemea taarifa za mnara wa uongozi pekee, na tena bila msaada wa kifaa cha kiteknolojia cha kuona ndege kwenye njia ya kurukia. Sasa baada ya ajali hii kumekuwa na mabadiliko makubwa katika sekta ya anga, ikiwa ni pamoja na: moja, kuboresha mawasiliano. Mfumo wa mawasiliano kati ya rubani na mnara wa uongozi wa ndege uliboreshwa vikali kwa ajili ya matumizi ya maneno ya kiufundi yaliyo wazi na ya moja kwa moja ili kuepusha mkanganyiko kama ule uliotokea Tenerife. Mbili, uwanja wa ndege wa Los Rodeos na viwanja vingine vya ndege duniani vilianzisha matumizi ya teknolojia za kisasa kama vile rada ya ardhini inayowezesha waongoza ndege kuona mwelekeo na kasi ya ndege hata wakati wa hali mbaya ya hewa. Tatu, mafunzo ya marubani. Mafunzo kwa marubani kuhusu mawasiliano na udhibiti wa ndege yaliimarishwa, ikiwa ni pamoja na kuzingatia muda wa kazi za rubani, hali ya kisaikolojia na namna ya kushirikiana na mnara wa uongozi wa ndege. Mwisho, janga la ndege la Tenerife ni kielelezo cha jinsi mlolongo wa matukio madogo na mawasiliano yasiyoeleweka unavyoweza kugeuka kuwa maafa makubwa. Ingawa ajali hii ilileta maumivu makubwa na hasara ya maisha, pia ilichochea mabadiliko makubwa katika usalama wa anga na mawasiliano. Sasa miaka zaidi ya 40 baada ya tukio hili, athari za masomo yaliyojifunza kutokana na ajali hii yanaendelea kuokoa maisha ya watu wengi wanaotegemea usafiri wa anga duniani kote. Mimi naitwa Ananias Edgar.